Pasta Emmanuel Baraka Malema, huduma ya Sauti ya Mungu kwa Wakati wa Mwisho, maarufu kama wanaoamini katika ujumbe wa Malaki 4 mstari wa 5 hadi wa 6, iliyoko Mindu Msikitini katika manispaa ya Morogoro, wanayo furaha kukualika katika kipindi cha Nuru ya Jioni kila Alhamisi saa 12 kamili hadi saa 1 jioni hapa hapa Okoa FM. Pia wanakukaribisha katika ibada zao Jumapili, ibada itaanza saa 3:30 hadi saa 7 kamili mchana. Jumatano mafundisho saa 10 kamili hadi saa 12 kamili jioni. Jumamosi mkesha kuanzia saa 1 kamili hadi saa 6 kamili usiku.
Shukrani sana bwana, tuko na mtumishi wa Mungu Pastor Baraka ambaye pia anapatikana kule Mindu, maeneo yale, huduma nzuri kabisa iko pale, lakini pia siku ya Jumapili tunakuwepo mahala pale kwa ajili ya kushiriki ibada mbalimbali ambazo zinaendelea pale. Sasa Pastor, Jumapili nilipata kushuhudia kile ambacho kilikuwa kinaendelea, lakini nikakuta kwamba kuna ratiba mbili pale.
Naam.
Ratiba ya kwanza, ratiba ya pili. Ratiba zikoje hizo?
Pale kanisani, okay, ratiba zetu huwa tunakuwa na vipindi vya aina tatu, ambapo kinaanza cha shule ya Jumapili.
Mm. Mm. Mm.
Kwanza kabla shule ya Jumapili inaanza, tunaita sauti ya malaika wa saba, kwa sababu tuna nabii ambaye Mungu alimtuma na amenena neno na limerekodiwa katika kanda.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tunapenda wale walioamini, kwa sababu wasizani tunatunga, waisikie sauti yake.
Mm. Mm.
Kwa tunakuwa na kama nusu saa ambapo sauti ya nabii inasikilizwa.
Mm. Mm.
Baada ya hapo inaanza shule ya Jumapili ambayo ni mafundisho ya Biblia.
Mm. Mm.
Hii inakuwa tu ni mafundisho yanachukua kama saa moja kuanzia 3 kamili mpaka saa 4 kamili asubuhi.
Mm. Mm.
Baada hapo inaingia kipindi cha nyimbo.
Mm.
Nyimbo na shuhuda, watu wana shuhuda mbalimbali, watu wana nyimbo binafsi, basi wanapata nafasi ya kumwimbia Mungu wao.
Mm.
Na baada ya kipindi cha nyimbo na shuhuda, kinachofuata ni neno.
Okay. Mm.
Neno sasa, neno inaanza kuanzia saa 5 kamili mpaka saa 6:30 mchana ama saa 7 ndipo neno linakuwa limekamilika.
Mm. Mm.
Kwa ufupi hiyo ndio ratiba yetu kwa kila siku ya Jumapili.
Sawa. Basi sisi tuseme asante kwa ratiba nzuri, tupate fursa ya kwenda kusikiliza kile ambacho umetuandalia leo.
Naam.
Nadhani yako mambo mengi sana tutazungumza kuhusiana na swala zima la ratiba za kule pamoja na huduma kwa ujumla, lakini kiukweli wanasema Mungu ameongoza pema.
Amen.
Ameongoza pema, wanasema hongera.
Amen.
Karibu sana siku ya leo.
Asante sana. Asante sana mtangazaji.
Mm.
Na Mungu akubariki sana. Nilibarikiwa na uwepo wako pale kanisani. La Okoa FM, mnafanya kazi nzuri.
Mimi furaha yangu wewe kubarikiwa.
Naam.
Yes, mimi furaha yangu kwa sababu wewe ukishapata hivi fursa ya neno kuweza kulitoa vyema, mimi ndo nabarikiwa zaidi.
Amina.
Mm.
Nashukuru sana kwa uwepo wenu na Mungu aibariki sana Okoa FM na iendelee kuwa Okoa halisi ya iokoe nafsi za watu.
Mm. Mm. Lakini Pastor, sasa hivi kuna YouTube eh?
Naam.
Kuna YouTube inatumikaje hiyo?
Naam. Ya, tumefungua pia channel YouTube inaitwa Bright Age Revival Media.
Mm.
Ukiingia tu YouTube andika tu Bright Age Revival Media utatupata.
Mm. Mm.
Tumeshaanza kuingiza baadhi ya vitu humo, lakini kama ukisahau Bright Age, neno Bright Age maana yake ni uamsho wa wakati wa bibi harusi.
Mm. Mm. Mm.
Mungu aliahidi wakati wa bibi harusi.
Uamsho wakati wa bibi harusi. Mm.
Tunaishi katika wakati wa bibi harusi, na bibi harusi ni kanisa.
Mm. Mm.
Kanisa ni mke wa mwanakondoo kulingana na Ufunuo sura ya 9 mstari wa 7 mpaka wa 9 pale ni Biblia inasema harusi ya mwanakondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari.
Mm. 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 Mm.
Kwa kanisa ni bibi harusi. Sasa tunaishi katika wakati ambapo nyakati saba za kanisa zimekwisha.
Mm. Mm.
Tuko kwenye wakati wa bibi harusi ambapo bwana harusi mwenyewe ameshuka kwa ajili ya kuungana.
Mm.
Kama wimbo wangu unavyosema, jiwe la kichwani limeshuka, jiwe la kichwani ni bwana harusi Yesu Kristo.
Mm. Mm.
Kwa amekuja tupate kuungana.
Haya bwana.
Kwa hiyo huu ni uamsho wa wakati wa bibi harusi.
Sawa, hongera sana.
Ndivyo tumesajili jina letu. Kwa hiyo ukisahau hilo jina Bright Age Revival, unaweza ukaandika tu Pastor Baraka Emmanuel Malema.
Mm. Mm.
Ukiandika tu jina langu Pastor Baraka Emmanuel Malema, basi utatupata moja kwa moja, na ukiingia subscribe pale ili hata tunapoingiza vitu vipya viweze kufikia kwa haraka.
Mm.
Mungu akubariki sana msikilizaji.
Haya.
Ya, basi hebu bila kupoteza wakati, nataka tuweze kuanza kipindi chetu cha leo na mada ambayo tayari tumeianza muda mrefu, lakini ni mwendelezo tu kwa wasikilizaji wa redio, lakini pia kwa watazamaji wa mtandaoni, kwa sababu tunahubiria pande zote mbili na tunahubiria pia watu wa aina mbili.
Hapa redioni nahubiria waaminio wa ujumbe wenzangu, lakini pia nahubiri pia wasio waamini. Lakini naamini kwa kuwa ujumbe uliletwa kwa ajili yetu sote utatusaidia. Kwa hiyo ninakusalimu mtazamaji na pia msikilizaji katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nanyi waaminio, Bwana Yesu awabariki sana kwa kufungulia stesheni hii jioni ya leo, ninyi mnaotusikiliza kwenye redio na pia ninyi mnaotutazama moja kwa moja mtandaoni. Ninaitwa Mchungaji Baraka Emmanuel Malema kutoka kanisa la waaminio wa ujumbe Mindu Morogoro. Tuko Mindu hapa Morogoro mjini. Kwa hiyo mkihitaji kutupata ni rahisi tu, wala hutapata shida. Fika mjini, uliza soko la Chief Kingalu, panda bajaji zinazoelekea Mindu, mwambie dereva wa bajaji akushushe kituo kinaitwa Msikitini, utakuwa umefika kanisani. Lakini muda wetu umekwenda, nisingependa kutumia muda mwingi zaidi kuongea. Hebu tulisikilize sasa neno la Mungu ambalo Bwana ameliweka moyoni mwangu jioni ya leo kusema na wewe. Na kama una Biblia yako basi utafungua pamoja nami kitabu cha Luka sura ile ya 17 na mstari kuanzia wa 26 mpaka 30. Hapo ndipo tutapokuwa na somo letu jioni ya leo. Basi kabla ya kusoma maandiko haya, hebu tumwalike mwandishi wa Biblia ili aje hapa kuzungumza nasi. Tuombe. Bwana Yesu Kristo, muumba wa mbingu na dunia, tunakushukuru kwa ajili ya kufanya maandalizi haya ili msikilizaji aweze kusikiliza neno lako jioni ya leo. Bwana Yesu Kristo, ni wewe uliandaa muda huu, ni wewe uliandaa kila kitu, hata ukatujalia kupata hiyo kamera iweze kuchukua picha zetu ili wasikilizaji wasaidike. Tunaomba ubariki vyombo hivi, uviponye Bwana Yesu Kristo, nami pia naomba unitumie unavyotaka. Najua kuna wasikilizaji wengi wametega masikio yao sasa hivi kusikiliza, hawataki habari zangu, maana hazitawasaidia. Wanataka neno lako. Mungu, nakuomba sasa utatumia kinywa hiki kunena, utatumia mikono hii kuonyesha ishara kwa wale wa mitandaoni. Naomba utubariki kwa uwepo wako. Hebu msikilizaji kokote anakosikiliza sauti hii, akiwa ni mgonjwa, jalia aponywe Bwana. Akiwa ni mwenye dhambi, jalia aokolewe. Akiwa na kifungo chochote, jalia afunguliwe. Tunaomba Roho wako atakuwa hapa kwa nguvu sana, kiasi ambacho kila nguvu za adui zitamwachilia msikilizaji, na atakuwa huru jioni ya leo. Libariki neno lako napokwenda kulisoma, jalia liwe hai kutosha kuponya nafsi ya wasikilizaji. Ni katika jina la Yesu tumeomba, amina. Basi tutasoma moja kwa moja kitabu cha Luka 17 na mstari ule wa 26 mpaka 30. Biblia inasema, Luka 17:26 mpaka 30, na kama ilivyokuwa siku za Lutu, ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu. Walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote. Na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulinyesha moto na kibiriti kutoka mbinguni vikawaangamiza wote. Hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa mwana wa Adamu. Biblia inamaliza na ahadi hiyo. Hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa mwana wa Adamu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kwa wasikilizaji wapya, tunaendelea na somo ambalo tulilianza ni muda mrefu sasa, ni karibu mwezi au miezi miwili, Ijue Ahadi ya Eliya Nabii. Na tumeona mambo mengi, muda usingetosha kuyarejea yote, lakini tuliona Mungu aliahidi kutuletea Eliya nabii katika siku hizi za mwisho, na ahadi hiyo inapatikana kwenye kitabu cha Malaki sura ya 4 mstari wa 5 na wa 6. Na Biblia ilionyesha moja kwa moja kazi ambayo Eliya huyo atafanya. Atageuza mioyo ya watoto ielekee baba zao.
Na tukaona watoto ni sisi na baba zetu ni mitume.
Amen. Amen.
Kwa Eliya anapokuja anatugeuza sisi mioyo yetu iondoke kwenye mafundisho ya wanadamu yaliyoundwa na wanadamu, yaliyoundwa na makanisa, turudi kwenye neno la asili lililoshuka pale Pentekoste.
Amen. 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 Amen.
Lile neno lililohubiriwa na Paulo, lililohubiriwa na Petro.
Amen. Amen.
Ndiyo kazi anakuja kufanya.
Amen.
Lakini tukaona kuna kazi nyingi mbali na hiyo ya kugeuza watoto mioyo yao. Tukaona pia atafunua siri za ngurumo saba zinazopatikana katika kitabu cha Ufunuo sura ya 10.
Amen.
Lakini pia tukaona ataidhihirisha nuru ya jioni.
Amen.
Amina, ataidhihirisha nuru ya jioni.
Amen. Amen.
Na pia tukaona kwamba ataurejesha mti wa bibi harusi ambao tuliona ni neno.
Amen. Amen.
Tukaona ahadi hizo kwenye maandiko, ni mambo mengi tusingeweza kuyapitia yote.
Amen.
Lakini leo nataka tuone kazi ya sita ambayo ataifanya huyu Eliya wa Malaki 4.
Amen. Amen.
Kazi ya sita ambayo ataifanya inapatikana katika Luka hii sura ya 17 mstari wa 26 mpaka 30, ambapo Yesu anaahidi kwamba kama ilivyokuwa wakati wa Lutu, kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu kule, ndivyo itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa mwana wa Adamu.
Amen. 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 Amen.
Kumbe hii siku ya kufunuliwa kwa mwana wa Adamu, wakati Yesu anaongea, ilikuwa bado haijaja.
Amen.
Amina.
Amen.
Bado haijaja.
Amina.
Ilikuwa iko bado mbele.
Amen.
Na ndio maana Yesu akasema ndivyo itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa mwana wa Adamu.
Amen. Amen. Amen.
Sasa hilo ndilo jambo ambalo jioni ya leo, ndugu msikilizaji, nataka tushirikiane pamoja kuliangalia kwa nuru ya maandiko na kulingana pia na vile nabii alivyolielezea.
Amen. Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Sasa unaona tu Yesu hapo haelezi mwana wa Adamu ni kitu gani.
Amen.
Anasema tu ndivyo itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa mwana wa Adamu.
Amen.
Na maeneo mengi katika Biblia Yesu alijitaja kuwa ni mwana wa Adamu, mwana wa Adamu.
Amen. Amen.
Na saa nyingine, msikilizaji, unasoma Biblia huelewi li neno mwana wa Adamu lina maana gani.
Amen.
Ndio maana leo tuko hapa redioni kukuhabarisha jambo hilo, kukupa nuru uweze kutambua Yesu alikuwa anazungumzia nini alipoiweka ahadi hii.
Amen. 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 Amen.
Sasa ndugu msikilizaji, tunaposema mwana wa Adamu, ni vizuri utambue jambo hili wazi ya kwamba nguzo ya moto si yule mwana wa Adamu.
Amen. Amen. Amen.
Ningalikuwa na ubao kidogo ningeweka michoro yangu hapa na maandishi kukusaidia.
Amen. Amen.
Lakini kwa ufupi tu utanielewa.
Amen.
Kwa lugha ya Kiingereza kidogo misamiati yao imekaa vizuri.
Amen.
Kuna kitu tunaita the son of man.
Amen.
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 Amen. The son of man ambayo ni yule mwana wa Adam.
Amen. Amen.
Lakini pia wana kitu kinaitwa a son of man, yaani mwana wa Adam.
Amen.
Alafu wana kitu pia Waingereza wanaita the son of God.
Amen.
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 Yaani yule mwana wa Mungu.
Amen.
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 Alafu kuna son of God, yaani mwana wa Mungu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Sasa tunapozungumza kufunuliwa kwa mwana wa Adam, hapo haitumiki a son of man, bali ni the son of man.
Amen. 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 Amen.
Amina.
Amen.
Ukichukua tafsiri ya Kiingereza iliandikwa na alosema Yesu kwamba ndivyo itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa.
Amen.
Kiswahili imeandika tu mwana wa Adam, lakini ilipaswa kuwa atakayofunuliwa yule mwana wa Adam.
Amen. Amen.
The son of man.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Sasa hebu tuangalie basi huyu mwana wa Adam ni nani?
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Kwa kifupi na kwa haraka sana msikilizaji, unatambua wazi mwana wa Adam ni Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Ni yeye.
Amen.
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 Yeye ndiye alijiita hivyo.
Amen.
Yeye alijitambulisha hivyo katika maandiko.
Amen.
Lakini anaahidi kuja duniani na kujifunua kama yule mwana wa Adam tena.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Sasa hapo ndio tunataka tuelewe.
Amen.
Huyu anayeahidiwa hapa Luka 17:30 ni mwana wa Adamu gani?
Amen. Amen.
Au anakujaje kujaje?
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Najua naongea na waaminio, najua mtanielewa tu kwa sababu tunasoma na jumbe za nabii hapa vile anaelezea jambo hilo.
Amen. Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Sasa kwa kuanzia tunafahamu Msikilizaji, kuna kitu katika Biblia kinaitwa nguzo ya moto.
Amena.
Wengi najua pengine hamkifahamu kwa sababu kwenye makanisa wakati mwingi hatufundishwi sana neno la Mungu, lakini iko katika Biblia, inapatikana humo, ndio iliongoza wana wa Israeli kote jangwani.
Amena. Amen. Amena. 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 Amena.
Mchana iliwaongoza kama wingu na usiku kama nguzo ya moto.
Amena. Amena.
Sasa hiyo nguzo ya moto ni mwana wa Mungu.
Amen. Amena.
Ni mwana wa Mungu.
Amena.
Na nguzo ya moto ndio ile tunayoipata katika Yohana pia sura ya kwanza mstari wa kwanza, ambapo Yohana anasema hapo mwanzo kulikuwa kwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Amena. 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 Amena.
Amina.
Amena.
Huyo neno kwa tafsiri ya King James pale ni Logos.
Amena.
Amina.
Amena.
Ni Logos.
Amena.
Na Logos ni mwili wa kiungu wa Mungu.
Amena.
Mwili ambao unaonekana kama mwanadamu, ambapo ndio kilikuwa kitu cha kwanza kutoka ndani ya Mungu.
Amena. Amen.
Kilikuwa ni huo mwili wa kiungu ulioonekana kama nuru, ulioonekana kama mwanga.
Amena. Amena. Amena.
Amina.
Amena.
Amina.
Amena.
Sasa huo mwili ulikuwa na tabia ya kujibadilisha.
Amena.
Na ndio maana wakati anawaongoza Israeli, wakati mwingine huo mwili ulijigeuza ukawa nguzo ya moto, wakati mwingine ulikuwa unajigeuza ukawa nguzo ya wingu.
Amena. Amena. Amena.
Huo mwili, tunaposema nguzo ya moto, tunazungumzia huo mwili wa Mungu.
Amena.
Sasa huo mwili wa Mungu huo ambao ni nguzo ya moto, huo si mwana wa Adam.
Amena. Amen. Amena.
Huo si yule mwana wa Adam.
Amena.
Hapana.
Amena.
Huo ni yule mwana wa Mungu, the Son of God.
Amena.
Jina la Bwana ibarikiwe sana.
Amena.
Na ndivyo nabii anavyotueleza hapa katika ujumbe huu unaitwa maswali na majibu ya tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 64 kifungu cha 113.
Amena. Amena.
Anasema baada ya kifo chake na kufufuka na kupaa na kuja kwa Roho Mtakatifu, Paulo alikuwa njiani mwake, ambaye alikuwa ni Sauli, kuelekea Dameski.
Amena. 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 Amena.
Yeye akapigwa na nguzo ya moto, yule Logos.
Amena. Amena.
Amen. Nafikiri wasome Biblia tutakuwa nifahamu tunapozungumzia Logos ni kitu gani.
Amena.
Muda usingetosha kunyumbua hayo.
Amena.
Amina.
Amena.
Na huyo Myahudi asingeweza kuiita hiyo nguzo ya moto Bwana, isipokuwa alijua ilikuwa ni Logos yule yule aliyekuwa na watu, aliyewafuata watu kote jangwani.
Amena. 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 Amena.
Unaona?
Amen.
Sasa hiyo haikuwa yule mwana wa Adam.
Amena.
Hiyo ilikuwa Logos.
Amena.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo hii nguzo ya moto iliyokutana na Sauli ikamulika, akaanguka na akaiuliza, huu nani wewe Bwana?
Amena. Amena. Amena.
Hii ni nguzo ya moto ile ile iliyoongoza Israeli jangwani.
Amena.
Ila Yesu alikuwa sasa amerudi tena kwenye hiyo.
Amena.
Na ndio maana hata alipouliza huu nani wewe Bwana, ilijibu mimi ni Yesu.
Amena. Amena.
Paulo alitegemea ingemjibu ni Yehova.
Amena.
Lakini haikuwa, kwa sababu Yehova wa Agano la Kale ndiye Yesu Kristo wa Agano Jipya.
Amena.
Na hilo ndio andiko linalotuthibitishia kwamba Yehova na Yesu ni mtu mmoja.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Amena.
Kwa hiyo akasema mimi ni Yesu.
Amen.
Kwa hiyo ile nguzo ya moto ni Yesu.
Amena.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amena.
Amina.
Amena.
Na kwenye ujumbe mwingine unaitwa maswali na majibu juu ya kitabu cha Mwanzo kifungu cha 22, nabii anasema hapa, uumbaji wa kwanza ulikuwa Mungu mwenyewe.
Amen. Amen. Amena.
Na ndipo kutoka kwa Mungu akaja Logos, ambaye alikuwa yule mwana wa Mungu.
Amen. Amena.
Kwa hiyo Logos ni mwana wa Mungu na si mwana wa Adam.
Amena. Amena. Amena.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amena.
Sasa nirudi tena point nyingine, tunakumbuka tunaangalia huyu mwana wa Adam ni nani?
Amen.
Huyu mwana wa Adam anayeahidiwa hapa katika Luka 17 ni nani?
Amena.
Sasa kuna watu pia wamefundisha kwamba Branham ni Yesu Kristo.
Amen.
Branham ni mwana wa Adam.
Amena.
Nataka kusema hapa redioni, hapana.
Amena.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Yeye si yule mwana wa Adam, the son of man, bali ni a son of man.
Amena.
Sio the son of man, yani yule mwana wa Adam, bali ni a son of man, yani nabii.
Amena. Amena. Amena.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amena.
Anajieleza mwenyewe hapa katika ujumbe wa maswali na majibu ya tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 64 kifungu cha 101.
Amena. Amen. Amena.
But I'm not the son of man, but a son of man.
Amena. Amena.
Mimi si yule mwana wa Adam, bali mwana wa Adam.
Amena.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amena.
Kwa hiyo utaona William Branham si yule mwana wa Adam, bali ni mwana wa Adam, a son of man.
Amena. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Tutaona mbele kidogo, hebu tuendelee.
Amina.
Sasa tunaposema Luka 17, Yesu anaahidi angejifunua tena kama yule mwana wa Adamu.
Amina. Amina.
Ni kitu gani Yesu anachosema, ndugu msikilizaji?
Amina.
Yesu anazungumza hapa wazi kwamba tunaposema atajifunua kama yule mwana wa Adamu leo, maana yake ni yule mwana wa Mungu, Logos, yaani nguzo ya moto ikishuka ndani ya mwana wa Adam, a son of man, yaani nabii.
Amina. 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 Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Wakiungana pamoja.
Amina.
Na utaona Malaki 4:5-6, Mungu anaahidi kuja kwa nabii katika roho ya Eliya.
Amina. Amina. Amina.
Na Luka 17, Yesu anaahidi kuja mwenyewe na kujifunua kama mwana wa Adamu.
Amina. Amina. Amina.
Kwa hiyo utaona Luka 17 30 na Malaki 4:5-6 ni maandiko ambayo wakati huu yangeungana pamoja.
Amina. Amen. Amen. Amina.
Kristo angeshuka kama nguzo ya moto.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Na kuingia ndani ya huyu Eliya nabii wa Ufunuo wa Malaki sura ya 4 mstari wa 5 na wa 6, akiwa amevaa mwili huo, ndipo sasa angeweza kujifunua kama yule mwana wa Adamu.
Amina. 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 Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Ya, nafikiri kwa wale mnaosoma vitabu vya William Branham, niwasomee moja hapa.
Amina.
Ni ujumbe unaitwa The Trial, kesi wa mwaka 64 tarehe 21 mwezi wa 6.
Amina. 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 Amina.
Anasema hivi. Sasa kile yeye alichoahidi kujidhihirisha mwenyewe ndani ya mwanadamu katika mwili wa kibinadamu kama alivyofanya kwa Ibrahim wakati yule mwana wa Adam, itakuwa mwana wa Adam, si yule mwana wa Mungu sasa.
Amina. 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 Amina.
Mwana yule mwana wa Mungu ndani ya mwana wa Adam, the son of God in a son of man.
Amina. Amina. Amina.
Kwa tunaposema Luka 17 ni the son of God in a son of man, yule mwana wa Mungu ndani ya mwana wa Adam.
Amina. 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 Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo nguzo ya moto ingejificha ndani ya mwili wa kibinadamu tena na kufanya kazi kama mwana wa Adam.
Amen. Amen.
Kwa hiyo ikiwa yenyewe si mwana wa Adam, nguzo ya moto inakuwa mwana wa Adam inapopata mwili wa binadamu.
Amen. Amina. Amina.
Ndicho kitu tunachozungumzia, ndugu msikilizaji.
Amina. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Sasa na muda wetu unakimbia sana. Haleluya.
Amina.
Lakini ninaamini kuna kitu msikilizaji utakipata tu cha kukusaidia hata kwa muda huu mfupi.
Amen. Amina.
Sasa ndio maana hata nabii mwenyewe alizungumza kwenye ujumbe fulani akasema hivi, miaka hii yote nimeificha hiyo moyoni mwangu, nikimficha Kristo, nguzo ile ile ya moto ikifasiri neno kama ilivyoahidiwa.
Amina. Amina. Amen. Amina. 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 Amina.
Imeahidiwa wapi? Luka 17 mstari wa 30.
Amina.
Mungu aliahidi.
Amina.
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 Na hii nguzo ya moto ilibidi ije ijifiche ndani ya mtu.
Amina.
Kama ilivyojificha ndani ya Yesu, ilihitaji tena ije ijifiche ndani ya mtu fulani na kujifunua kama mwana wa Adamu.
Amina. Amina. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Ya. Sasa neno lenyewe mwana wa Adam, ndugu msikilizaji na mtazamaji, linamaanisha nabii.
Amen. Amina.
Utaona katika kitabu kile cha Ezekiel sura ya 2 na mstari wa 1, Biblia inasema, akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako nami nitasema nawe.
Amen. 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 Amen.
Biblia ya Kiswahili imeandikwa mwanadamu, lakini ukichukua tafsiri ya King James inasema hivi, and he said unto me, son of man, amen, stand upon thy feet, and I will speak unto thee.
Amen. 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 Amen.
Mwana wa Adamu, simama kwa miguu yako. Kwa utaona Mungu anamwita Ezekieli mwana wa Adamu.
Amina.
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 Ikionyesha kwa kuwa Ezekieli ni nabii, Mungu anamwita mwana wa Adamu.
Amina. Amina.
Kumbe neno mwana wa Adamu linamaanisha nabii.
Amina. Amina. Amina.
Nafikiri msikilizaji, utata umeisha hapo.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Neno mwana wa Adamu linamaanisha nabii.
Amina.
Sasa tunaposema Luka 17 ni kitu gani sasa?
Amina.
Ni Mungu mwenyewe akija duniani ndani ya mwanadamu, amen, afanye kazi ya nabii akiwa ndani ya mwili wa kibinadamu.
Amina. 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 Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo hii sasa ni zaidi ya ilivyokuwa kwa manabii wengine.
Amina.
Ni zaidi ya hapo.
Amina.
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 Kwa sababu Yesu alisema ni siku ile, sio siku nyingi.
Amina. Amina.
Hakusema ndivyo itakavyokuwa siku zile atakazofunuliwa mwana wa Adamu, bali siku ile kana kwamba ni moja, yaani kizazi kimoja.
Amina. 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 Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Jamani, muda wetu usingetosha na mambo ni mengi sana hapa.
Amina.
Najaribu kukimbia kimbia ili upate tunuru kidogo nini kinaendelea wakati unaoishi msikilizaji.
Amina. Amina.
Sasa ni Mungu mwenyewe akija ndani ya mtu avae mwili wa mtu huyo na kutenda kazi hapa duniani kama Mungu nabii.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Akitenda kama nabii lakini amevaa mwili wa mwanadamu.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Na kwa kuongezea msikilizaji, iko miili mitatu tu katika historia nzima na Biblia nzima ambayo Mungu amewahi kuitumia kujifunua mwenyewe kama yule mwana wa Adamu.
Amina. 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 Amina.
Mwili wa kwanza unapatikana katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 18.
Amina. Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Leo tunakuletea chakula kigumu kidogo msikilizaji.
Amina.
Wakati mwingi tunaleta vitu laini laini, lakini sasa kidogo tulete vitu vya kilindi, angalau utambue hata kwa uchache tu, tuguseguse nini kinaendelea leo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kitabu cha Mwanzo 18 mstari ule kuanzia wa kwanza.
Amina.
Sasa utaona ametumia miili mitatu.
Amina.
Na mwili wa kwanza ambao Mungu aliuvaa na kujifunua mwenyewe kama mwana wa Adamu, na hata Yesu akaurejea, ni Mwanzo 18.
Amina. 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 Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Sasa hebu tusome. Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wa hari.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Akainua macho yake akaona, tazama, watu watatu wamesimama mbele yake.
Amen. Amen.
Kumbuka ni Bwana, lakini Ibrahim anaona watu watatu.
Amina. Amina. Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Na hapo ndio wale wa fundisho la utatu wanaposhika fundisho lao kwamba alikuwa ni Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho wakimtembelea Ibrahim.
Amina. Amen.
Si kweli.
Amina.
Si kweli.
Kweli.
Kwa sababu ukisoma sura ya 9 utaona wale malaika wawili walielekea Sodoma wakati Bwana alipokuwa amebaki anaongea na Ibrahimu.
Amina. Amina.
Kwa haikuwa Baba, Mwana na Roho pale.
Amina.
Ilikuwa ni Mungu mmoja na malaika wawili ambao nabii anasema alikuwa ni Gabrieli na Mikaeli.
Amina. Amina. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Kwa Ibrahimu alipoinua macho akaona watu watatu.
Amina. Amina.
Amina.
Amen.
Wamesimama mbele yake.
Amina.
Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi, akasema, Bwana wangu.
Amina. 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 Amina.
Haleluya.
Amina.
Kama wote watatu wangekuwa ni Bwana, Ibrahimu angesema Bwana zangu.
Amina.
Kama wengine wanavyofikiri kwamba kuna miungu mitatu au kuna nafsi tatu katika Mungu mmoja, hilo linawafanya kuwa mabwana watatu. Manake wewe ukisema kuna nafsi tatu na Biblia inasema Yesu Kristo ni Bwana, lakini pia Mungu naye anasema yeye ni Bwana, Mungu wa wote wenye mwili.
Amina. Amina. Amina.
Kwa inafanya tayari kuwa mabwana wawili.
Ni kweli.
Amina.
Amina.
Lakini Ibrahim kwa kuwa alikuwa ni nabii, alitambua hawa watatu hapa mmoja ni Bwana.
Amina. Amina.
Akamsujudia na kusema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, Na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako.
Amina. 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 Amen. Amena.
Na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu.
Amena.
Unaona Mungu alikuwa amechafuka mpaka miguu.
Amena.
Amejaa mavumbi miguuni.
Amena.
Na Ibrahimu anataka amuoshe Mungu miguu.
Amena.
Amen.
Amena.
Haleluya.
Amena.
Biblia ni tamu sana.
Amena.
Mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu.
Amena.
Nami nitaleta chakula kidogo.
Amena.
Mkaburudishe moyo.
Amena.
Baadaye muendelee iwapo mmemjia mtumwa wenu.
Amena. Amena.
Wakasema haya, fanya kama ulivyosema.
Amena.
Bwana wabariki sana.
Amena.
Mstari wa 6. Basi Ibrahimu akaenda hemani kwa Sara.
Amena.
Sara alikuwa jikoni.
Amena.
Na hapo ndipo mahali pa wanawake.
Amena.
Ni jikoni.
Amena.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amena.
Ndiko mama yenu Sara alikokuwa wakati Bwana anamtembelea Ibrahimu.
Amena. Amena.
Hakumkuta mimbarani akihubiri.
Ni kweli.
Alimkuta jikoni. Hapo ndio mahali pake.
Amen. Amena.
Haleluya.
Amena.
Akasema, himiza vipimo vitatu vya unga, ukande, ufanye mikate.
Amen.
Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi wake, akaimiza kuiandaa.
Amena. Amena. Amena.
Sasa sikiliza, baada ya kuiandaa, mstari wa 8, akatwaa siagi na maziwa na ndama aliyoiandaa, akawaandikia mbele yao.
Amena. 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 Amena.
Akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala.
Amena. Amena.
Haleluya.
Amena.
Haleluya.
Amena.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amena.
Mungu akala.
Amena.
Mungu akanywa maziwa.
Amena.
Mungu akala siagi.
Amena.
Chochote ambacho nabii alimwekea pale nabii Ibrahim, Mungu akala.
Amena. Amena.
Kwa mara ya kwanza Mungu anakula na kunywa akiwa kwenye nyumba ya rafiki yake Ibrahim.
Amena. Ibrahim. Amena.
Maandiko yanasema hapa.
Amena.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amena.
Sasa huo mwili aliouvaa ndio ninaozungumzia.
Amen. Amena.
Ndio huo alioutumia sasa kujifunua mwenyewe kama mwana wa Adamu.
Amena. Amena.
Na ndio Yesu aliyokuwa akiurejea kama ilivyokuwa Sodoma.
Amena. Amena.
Kabla Sodoma haijaangamizwa, Mungu kabla hajashuka Sodoma alianzia kwa Ibrahimu na kujifunua kama mwana wa Adamu kwenye nyumba ya Ibrahimu.
Amena. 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 Amena.
Kisha akashuka Sodoma. Mungu hakwenda, walienda wale malaika wawili.
Ni kweli. Malaika. Amena. Amena.
Mungu aliishia kuongea na Ibrahimu akaondoka.
Amena.
Na ndivyo ilivyo leo. Mungu ataingia Sodoma kwenye madhehebu.
Amena.
Haleluya.
Amena.
Haleluya.
Amena.
Atabaki na uzao wa Ibrahimu peke yake, akijifunua yeye mwenyewe kwao kama yule mwana wa Adamu.
Ibrahim. Amena. Amena. Mwenyewe. Amena. Amena.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amena.
Sasa tunaona hapa Mwanzo 18. Hii ndio andiko inayothibitisha kwamba Bwana alishuka.
Amena.
Hakushuka na nafsi nyingine mbili zake.
Amena. Amena.
Yeye mwenyewe nafsi moja na malaika na malaika mwingine walikuwa wote.
Amena. Amena.
Sasa huu mwili ambao Mungu aliuvaa hapa,
Amena.
hakuna mwanadamu aliyehusika kuuzaa.
Amena.
Msikilizaji, inabidi utambue.
Amena.
Leo nimesema tunaingia kwenye chakula kigumu kidogo leo.
Amena.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amena.
Tumekunywa kunywa uji, sasa tupate kidogo, tutafune kidogo makande, tutafune kidogo mifupa kidogo leo.
Amena. Amena.
Mungu huu mwili aliupata wapi?
Amena.
Tujiulize msikilizaji, mimi na wewe.
Amena. Amena.
Aliupataje?
Amena.
Huu mwili hakuna rekodi kwenye Biblia inayosema uliwahi kuzaliwa na mtu duniani.
Amena.
Hapana.
Amena.
Huu mwili uliokunywa maziwa huu, huu mwili uliokula ndama aliovaa Mungu, Biblia inayosema hapa.
Amena. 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 Amena.
Amina.
Amena.
Haukuzaliwa.
Amena.
Hakuna mwanadamu aliyewahi kuzaa.
Amena.
Mungu alijiumbia mwenyewe mwili huo.
Amena. Amena.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amena.
Na utaona Mungu aliumba miili mitatu.
Amena.
Unajua msikilizaji, wewe mwenyewe ni element 16.
Amena. Sita. Amena.
Mwili wako umefanywa na viasilia au element 16 ndio fika kufanya mwili wako.
Sita. Amena.
Na Mungu huyo huyo aliyeumba mwili wako anaweza kujiumbia mwili wakati wote anapotaka.
Amena. Amena.
Kwa alijifinyangia mwili huo, alikusanya mavumbi akatengeneza mwili wa kwanza ambao ni kwa ajili yake, mwili wa pili kwa ajili ya Gabriel, mwili wa tatu kwa ajili ya Mikael, ili aende kumtembelea rafiki yake Ibrahim.
Amena. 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 Amena.
Jina la Bwana ibarikiwe sana.
Amena.
Na huo mwili ambao Mungu aliutumia, alipouvaa Mungu akala na kunywa kama wanadamu wengine hapa duniani.
Amena. Amen. Amena. Amena.
Amina.
Amena.
Nataka uelewe hii siri msikilizaji.
Amena.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amena.
Na kisha Baada ya kula, nafikiri alifurahi sana.
Amena. Amena.
Mungu alifurahia ule mlo ambao Sara alimwandalia, akafurahi sana.
Amena. Amena. Amena.
Bwana wabariki sana.
Amena.
Baada ya kumaliza kula, kuna ishara aliitoa pale kwenye nyumba ya Ibrahimu.
Amen. Amena. Amena.
Hiyo ndio Yesu aliyoirejea.
Amena.
Haleluya, haleluya.
Amena. Amena.
Na ishara hiyo, Mungu alitambua siri za moyo wa Sara.
Amena. Amena.
Kilichokuwa moyoni mwake Mungu alikitambua na akakinena wazi.
Amena. Amena.
Nataka msikilizaji uelewe huduma kama hiyo imerudi tena wakati huu wa mwisho.
Amena. Amena.
Yesu aliahidi na andiko hilo limeshatimia masikioni mwetu.
Amena. Amena.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amena.
Hebu tusome kwanza kwenye maandiko jinsi ilivyokuwa, alafu tutarejea kidogo.
Amena.
Naona na muda wetu unakimbia sana, lakini naamini kuna kitu msikilizaji unakipata kinachoweza kukusaidia. Hebu tuone jinsi alivyosoma moyo wa Sara pale.
Amena.
Mstari wa 5, tulikuwa wa 8, sasa twende wa 9.
Amena.
Wakamwambia, yu wapi Sara mkeo?
Amena.
Hebu angalia, ni wageni wamefika mara ya kwanza.
Amena.
Wamejuaje Ibrahimu ameoa na Sara yuko hemani?
Amena. Amena.
Na walijuaje jina la mkewe anaita Sara?
Amena.
Hebu jiulize maswali hayo msikilizaji.
Amena.
Tunapokuzungumzia ishara ya kufunuliwa kwa mwana wa Adamu, lazima uelewe kimaandiko.
Amena. Amena.
Mungu aliweza kumjua Ibrahimu na aliweza kujua Ibrahimu ameoa na akajua mpaka jina la mkewe bila Ibrahimu kumwambia jina la mkewe.
Amena. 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 Amena.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amena.
Yu wapi Sara mkeo?
Amena.
Akasema yumo hemani.
Amena.
Amen. Na hema ilikuwa mgongoni kwa Mungu, ameigeuzia mgongo namna hii.
Amena. Amena.
Amina.
Amena.
Sikiliza kilichoendelea msikilizaji na mtazamaji.
Amena. Amena.
Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume.
Amena. Amena. Amena.
Nakumbuka siku chache zilizopita Mungu ndiye aliyekuwa amelibadilisha jina la Sara kutoka Sarai likawa Sara.
Amen. Amena. Amena. Amena.
Mungu alijuaje na hilo jina limeshabadilishwa?
Amena.
Sasa hivi haitwi Sarai, anaitwa Sara.
Amena. Amena.
Amina.
Amina.
Bila shaka yule yule Mungu aliyemtokea Ibrahimu wakati mmoja na kubadilisha jina la Sara ndiye huyu hapa alikuwa amemtokea sasa akiwa amevaa mwili wa nyama, akila, akinywa, na hata Ibrahimu akamuosha miguu yake.
Amena. Amen. Amina. Amina.
Biblia tunaisoma kwa Roho Mtakatifu.
Amina.
Ukiisoma kwa akili huielewi.
Amina.
Haya ni mambo tunayasoma kwenye maandiko, msikilizaji na mtazamaji wetu.
Amina. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amena.
Sara atakuzalia, atapata mwana wa kiume.
Amena.
Sara akasikia mlangoni pa hema, alikuwa hemani, akasikia sauti ya Mungu ikitoa ahadi kwamba na yeye eti atazaa.
Amena.
Amen.
Amena.
Akasikia mlangoni pa hema iliyokuwa nyuma yake, yani nyuma ya Mungu.
Amena.
Amen.
Amena.
Sara akasikia. Sikiliza aliposikia nini kiliendelea, mstari wa 11.
Amen.
Basi Ibrahimu na Sara walikuwa ni wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake.
Amena. Amena. Amena.
Wanawake mnafahamu ile desturi ambayo wanawake wanaipitia ya kuona siku zao ilikuwa imeshakoma, isingewezekana Sara kupata mimba.
Amena. Amena. Amena.
Na tayari alikuwa ni kikongwe wa miaka 90.
Amena.
Ni ngumu kikongwe kupata mtoto.
Ni kweli.
Na Ibrahimu alikuwa ni kikongwe wa miaka 100 wakati Mungu alipomtembelea hapa.
Amena. Amena.
Ndio maana Sara akasikia na akajiangalia alivyo, akilinganisha ahadi inayosemwa na yeye alivyo, haiwezekani.
Amen. Amena. Amena. Amena.
Lakini Mungu ni mfanya miujiza, anaweza.
Amena. Amena.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amena.
Na jioni ya leo, hata kama tumbo lako limekuwa kama la Sara, Mungu anaweza kuligeuza kama alivyoligeuza la Sara pia.
Amen. Amena. Amena.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amena.
Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake.
Amena.
Soma Biblia yako vizuri msikilizaji.
Amena.
Sara akacheka wapi?
Moyoni mwake.
Moyoni. Hakucheka kwe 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 mpaka Mungu asikie kule alikokaa.
Amena.
Alicheka moyoni.
Amena.
Amen.
Amena.
Akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee.
Amen.
Bwana akamwambia Ibrahimu. Bwana hakuwepo imani, wala Sara hakucheka kwa sauti eti tuseme Bwana alisikia.
Amen. Amen.
Alicheka moyoni.
Amena.
Lakini Bwana, asikiliza Bwana anachomwambia Ibrahimu hapa.
Amen.
Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee?
Amen. Amena. Amena.
Kicheko cha moyoni Mungu akakisoma.
Amena.
Sasa hiyo ndiyo ishara tunayozungumzia.
Amina.
Ishara ya kusoma siri za mioyo ya watu.
Amina.
Kama ambavyo Mungu alisoma moyo wa Sara akiwa hemani nyuma yake.
Amina. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Ndicho Yesu alisema kingejirudia tena kwenye Luka sura ya 17 mstari wa 30 kwamba Yesu mwenyewe angeshuka na kuanza kusoma siri za mioyo ya watu.
Amen. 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 Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Leo muda wangu unakwenda kweli kweli.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana?
Amen.
Kwa muhula wake nitakurudia wakati kama huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume.
Amina.
Kwa hiyo utaona ukiendelea kusoma baada ya Mungu kuondoka, ile nguvu ya Mungu na hiyo ishara iliyotendeka kwao ilibadilisha miili ya Ibrahim na Sara, wakawa vijana.
Amina. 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 Amina.
Wakawa nini?
Vijana.
Wengi hawafahamu siri hiyo kwenye Biblia, kwamba kuna watu waliwahi kugeuzwa kutoka wazee wakawa vijana.
Ni kweli. Amina.
Ile Isaya 40 nafikiri inasema kwamba wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapaa juu kwa mbawa kama tai.
Amen. Amina. Amen.
Mungu aliionyesha kwa Ibrahimu, alipata nguvu kwa sababu Sara asingeweza kuzaa mtoto kama ni mapafu yameshachoka, ni kikongwe.
Amina. Amina.
Ilibidi arejeshwe kuwa mwanamke kijana.
Amina.
Na utaona walirejeshwa kuwa kijana.
Amina.
Hata baadaye Ibrahimu alipoenda kwa Abimeleki kule akitafuta chakula, Abimeleki akatamani kumuoa kikongwe wa miaka 90.
Amina. Amina.
Anawezaje kutamani kikongwe?
Amen.
Maana yake Sara aligeuzwa akawa kabinti tena ili aweze kushika mimba ya kumleta huyo Isaka.
Amina. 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 Amina.
Hilo jambo lingejirudia wakati huu wa mwisho.
Amina. Amina.
Yesu aliahidi jambo hilo.
Amina. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Hebu tu nimalizie na kipengele hiki alafu mtaacha muda kwako msikilizaji.
Amina.
Kama una maswali au una mahali fulani hujaelewa unahitaji maelezo zaidi, basi tutakuwa tayari kukusaidia.
Amina. Amina.
Na baada ya kuutumia huo mwili kutumia kutambua siri za moyo wa Sara.
Amina.
Na utaona baada ya kumaliza hapo Ibrahimu akawasindikiza, Mungu akaanza kufunua siri za moyo wake.
Amen. Amen.
Alikuwa amefunua siri za moyo wa Sara kwanza kabla hajafunua siri zake mwenyewe kwa Ibrahimu.
Amina. Amen. Amina.
Alipambanua siri za moyo wa Sara.
Amina.
Lakini baada ya kumaliza na Sara, aligeuka na kujipambanua mwenyewe kwa Ibrahimu na kumweleza Ibrahimu amekuja duniani kufanya nini na kwa nini yuko duniani.
Amina. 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 Amina.
Akajifunua mwenyewe kwa Ibrahimu na mpango wake aliokuja kuufanya hapa duniani.
Amina. Amina.
Jambo hilo tena limejirudia.
Amina.
Tutaliona wiki ijayo, Mungu akipenda.
Amina. Amina.
Ila tu baada ya kuutumia mwili huo haukufa, haukufa hapana.
Amina. Amina. Amina.
Mungu aliuharibu.
Amina.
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 Ulirudi hewani ulikotoka, elementi zote zikarudi kwenye asili zake.
Amina.
Na Mungu akarudi mbinguni.
Amina.
Na malaika nao wakarudi mbinguni.
Amina.
Ndivyo ilivyokuwa.
Amina.
Wale malaika walishuka Sodoma wakamaliza kazi yao kule kwa Lutu.
Amina.
Alafu Lutu alipofika wale malaika aliwaita bwana zangu, aliita malaika bwana zake.
Amina. Amina.
Ibrahimu alisema bwana wangu, Lutu anasema bwana zangu.
Amina. Amina.
Unaona tofauti kati ya Ibrahimu na Lutu.
Amina.
Ibrahimu alikuwa nabii, aliweza kutambua huyu ndiye Bwana, hao wengine ni malaika.
Amina. Amina. Amina.
Lakini Lutu hakuwa nabii, akajua tu wote ni mabwana, kama ambavyo wengi leo wanasema amen, kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho, na wote ni Mungu, wote ni Bwana.
Amina. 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 Ni kweli.
Huku ni kukosa ufunuo mzuri wa kimaandiko.
Amina. Amina.
Hebu msikilizaji, nikomee hapo, tutaendelea wiki ijayo.
Amina.
Mungu akubariki sana kwa kutusikiliza siku ya leo.
Amina.
Asante sana.
Amina.
Ikale na kunywa naye.
Na msikilizaji, kwa sasa kwa dakika chache ambazo zimesalia, tunapokea simu yako kwa wewe ambaye utakuwa na swali, kuna sehemu ambayo hujaelewa, kupitia nambari 0652 76 70 10. 0652 76 70 10 ndio namba ya kuweza kutupigia simu yako, lakini pia namba ya ujumbe mfupi ni 0763555844 na 0652767010. Kwa dakika chache ambazo zimesalia, tunawiwa kuweza kupokea simu yako kwa wewe ambaye unatamani kuuliza swali, kuomba pamoja na mtumishi wa Mungu. Kuna sehemu ambayo haujaelewa, unatamani ueleweshwe vizuri. Mtumishi yupo hapa kwa ajili yako ili uweze basi kujua maandiko matakatifu. 0652767010 ni namba ya kupiga. Namba ya ujumbe ni 0763555844. Kumbuka Bado unamsikiliza mtumishi wa Mungu Pastor Baraka Malema ndani ya kipindi hiki cha Nuru ya Jioni. 0763555844 ni namba ya kuweza kutuma ujumbe, lakini pia ni namba ya mtumishi wa Mungu. Kwa wewe ambaye haujabarikiwa kuwa na salio kwa sasa, unaweza ukaichukua kama ukiwa na swali unatamani kuweza kufika kanisani kwake uweze kuabudu naye pamoja. Karibu sana, Mungu atakubariki. Tukiwa tunasubiria simu yamkini mtumishi wa Mungu, kuna jumbe yote ambayo imeingia?
Ya, kuna jumbe, kuna wasikilizaji wanatufuatilia na wako makini sana hapa. Kuna huyu mmoja anaitwa Elibariki kutoka Turiani Mlandizi, anasema amina ndugu, Mungu akubariki kwa ujumbe mtamu sana.
Amen. Amen. Amena.
Mimi Bariki kutoka Turiani Madizini.
Amen.
Barikiwe sana.
Amena.
Amina.
Amena.
Na kuna mwingine tena ametuma ujumbe hapa, anasema amina ndugu, hiyo ni kweli.
Amen. Amena.
Huyu ni William kutoka Dumila. Ubarikiwe sana William.
Amena.
Na msikilizaji, kama bado kuna nafasi, unaweza ukatuma tu ujumbe kwenye namba hii 0763 55 58 44 55 58 44 0763. Naweza tuma ujumbe wako tukaurusha hewani. Lakini pia kama una maswali, maana nimehubiri kidogo kitu adimu, Mungu kula na kunywa, Mungu kunywa maziwa.
Amen.
Amena.
Eti msikilizaji, dada yetu Selina mtangazaji, ni jambo la dimu.
Amen. Hakika.
Mungu kula na kunywa.
Amena.
Kuna dini inaiona ni kukufuru
Ndiyo.
Ni kweli.
kabisa kabisa, lakini Biblia inasema Mungu akaandaliwa chakula, akaandaliwa maziwa na Ibrahimu akala akanywa, na Yesu alisema ingejirudia tena hiyo, angekuja tena, maana yake ale tena na kunywa ndani ya mwili fulani.
Amena. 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 Amina.
Ndicho kitu tunachokielezea.
Amena.
Kwa hiyo msikilizaji, ni jambo geni, huenda ukawa na maswali, tuma basi ujumbe wako hapa, tutakusaidia pale Bwana atakapokujalia.
Amena.
Lakini pia ni somo linaloendelea.
Amena.
Nitoe tu mwito kwamba usiache kufuatilia mfululizo wa kipindi hiki cha Nuru ya Jioni.
Amena. Amena.
Alhamisi ijayo tutakuwa hapa.
Amena.
Tumeangalia tu awamu ya kwanza kwamba Mungu yes, karibu.
Amena.
Halo, kwenye laini ya simu.
Halo, habari.
Mungu mwema, punguza sauti ya redio yako. Karibu. Nani kutoka wapi?
Naongea na Tobias kutoka Dumila.
Ndio, Tobias kutoka Dumila, punguza sauti ya redio yako. Karibu.
Asante hapo.
Ndiyo, hapo tunakusikiliza. Karibu.
Karibu sana, karibu.
Asante. Samahani, nataka nimuulize mtumishi anisaidie kidogo,
Ndiyo.
Naam, naam.
japokuwa liko nje ya mada. Halo.
Nakusikiliza, nakusikiliza, karibu.
Tunakusikiliza na mtumishi anakusikiliza.
Karibu.
Amina. Biblia inasema Ayubu hakutenda dhambi, lakini ukisoma Biblia inasema aliilani ile siku yake kuzaliwa. Sasa naomba mtumishi anisaidie kwamba hapo inakuwaje, na maana mbele alitubu au inakuwaje?
Okay, ya ni kutokana na hali aliyokuwa akipitia alifikia katika hali hiyo, lakini bado Biblia haikuhesabu hiyo kuwa ni dhambi, kwa sababu Ayubu aliishi maisha ya toba wakati wote, alitoa dhabihu. Na itahitaji pia kuliandaa somo hilo msikilizaji kwako, ili tuweze, kwa sababu liko nje kidogo na mada yetu, itahitaji maandalizi ili nilijibu kimaandiko kwa ufasaha zaidi. Kwa hiyo nashukuru kwa kukuuliza, tutalifanyia kazi wakati mwingine, au utanitafuta hewani nitakujibu mwenyewe kibinafsi. Asante sana.
Amen.
Asante. Huyo naona ametuma kwenye laini ya studio, anasema naitwa Zakaria kutoka Bung'ora, naomba mtumishi anisaidie hilo andiko ambalo Mungu alibadilisha wazee kuwa vijana, yamkini mimi nalo nitasimama nalo ili niweze kurudi ujanani.
Amen, amen, amen.
Amen.
Hiyo ni tamu sana, hiyo ni tamu sana. Lakini soma tu Biblia vizuri we mwenyewe msikilizaji.
Amena.
Tukisema andiko moja kwa moja Mungu alibadilisha miili ya wazee kuwa vijana, halipo.
Amena. Ali.
Niseme tu wazi.
Amena.
Lakini matukio ndiyo yanayoonyesha baada ya Mungu kuwatembelea pale walikuwa ni wazee wa miaka 90 kama Biblia inavyosema.
Amena. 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 Amena.
Lakini baada ya kutembelewa na Mungu pale, Sara alipata mimba na akazaa tena kwa njia ya kienyeji ya kawaida.
Amena. Amena. Amena.
Sasa isingekuwa rahisi kikongwe kuzaa mtoto, angesukumaje mtoto? Kwa kuna mabadiliko Mungu aliyafanya.
Amena.
Utaona hata walipoenda kule nchi ya Amaleki, yule mfalme akamtamani Sara, akaona ni binti mzuri.
Amena. Amena. Amena.
Waza mfalme angetamanije kikongwe aliyezeeka wa miaka 90 kumuoa katika ufalme wake?
Amena.
Kwa Hiyo lugha ya picha ya Biblia inakuonyesha kuna kitu Mungu alifanya kwa Ibrahimu na Sara kwa ajili ya kuja kwa Isaka ambacho atatufanyia na sisi wakati wa kunyakuliwa bila shaka. Ili tumlaki Isaka wetu pale hewani, inabidi miili yetu ibadilishwe. Na kabla miili haijabadilishwa, inabidi tupokee tena ishara ya mwana wa Adam tena, tutambuliwe tena siri ya moyo kama Sara, ili tuandae kwa ajili ya unyakuo. Mungu akubariki msikilizaji kwa swali zuri. Asante sana.
Asante, naona muda wetu umeisha, tuna dakika 2 za kutimisha. Mtumishi, karibu.
Amina, mimi niseme tu Mungu akubariki msikilizaji, somo ni tamu na linaendelea na usichoke kutufuatilia, lakini pia nikukaribishe pale Mindu kanisani kwa ajili ya kujifunza zaidi, kwa sababu haya mambo yako kwenye Biblia yako. Kwa ukaribu sana pale Mindu tutajifunza, na ukitaka kufika Mindu naomba tupiga simu yangu 0763 55 58 44, 0763 55 58 44, utakuwa umefika kanisani. Na kama unahitaji kubatizwa bado tuma tu ujumbe kwenye namba hiyo hiyo, tutakushughulikia swala hilo, kwa sababu ubatizo upo na unafanyika kama mitume walivyofanya siku za Biblia. Ni kunazikwa katika maji katika jina la Bwana Yesu Kristo kama kina Paulo walivyofanya. Basi baada ya kusema hayo, hebu nitamatishe tu kwa kuomba maombi mafupi. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya nuru hii ya jioni ambayo imeangaza jioni hii kwenye nyumba ya msikilizaji. Pengine kulikuwa na magonjwa au kuna shida yoyote, basi kwa kuwa nuru hii Biblia ilisema inang'aa gizani wala giza haliiwezi, naomba nguvu za nuru hii ya Yesu Kristo iondoe kila giza kwenye moyo wa msikilizaji na kwenye nyumba ya msikilizaji. Kama kuna dhambi, Bwana Yesu Kristo jalia dhambi hiyo iondolewe, dhambi hiyo ipate rehema na msikilizaji apate kuokolewa. Bwana, kama yu mgonjwa, hebu mguse tu kwa mkono wako, ninaamini atapona Bwana Yesu Kristo. Kama anatamani kubatizwa, hebu mpe neema kutafuta ubatizo wa kweli kama tulivyomweleza na kutaja hizo namba, atutafute na tutafanya jambo hilo. Na kama ana haja yoyote, Bwana Yesu Kristo, naomba itatuliwe jioni hii katika jina lako. Bariki redio hii, bariki na vipindi vitakavyoendelea mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amina. Mungu akubariki sana.
Amina.
Amen.
Amina. Na tumefikia tamati ya kipindi kizuri kabisa cha Nuru ya Jioni ambacho ulikuwa unamsikiliza mtumishi wa Mungu Pastor Baraka Malema akiwa anakubariki takriban kwa dakika 60 zenye baraka. Tukushukuru wewe msikilizaji ambaye ulikuwa nasi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka sasa tunafikia tamati. Natumaini kabisa umemwelewa mtumishi wa Mungu, lakini nikukumbushe wewe ambaye unatamani ubatizo, unatamani